Arise, usiogope. Kwa majina yangu naitwa Festo Thomas Semwenda.
Ndio.
Nilikuja hapa Alhamisi ya wiki iliyopita.
Ndio.
Nilikuwa siwezi kutembea, hii miguu ilikuwa imejamu.
Festo, ulikuwa huwezi kutembea.
Miguu ilikuwa imejamu kabisa na mikono ilikuwa imejamu.
Ndio.
Wakati ukisema nyanyua mikono juu, ilikuwa nikinyanyua hivi mikono yangu natamani kulia inapoponda na kuchekecha kila kitu.
Aha. Ndio.
Lakini nilipokula keki nikaja nikaanza kusikia nalegea kidogo kidogo.
Ah. Ulipokula keki tu ya upako.
Nikasikia naanza kulegea kidogo kidogo.
Aha.
Ulipokuja kunigusa ile Jumanne,
Ndio.
basi nilipodondoka pale kuja kuinuka mpaka saa hizi na uwezo wa kukimbia na kutembea kila kitu.
Ah. Pigia Yesu, ongeza makofi. Ulikuwa huwezi kutembea.
Nilikuwa siwezi kutembea, halafu na wakati nilipotoka nyumbani nimeugua ndani ya miezi mitatu.
Ndio.
Miguu ilikuwa imejaa, halafu nilikuwa siwezi kula, nilikuwa natumia uji ndani ya wiki 3.
Miguu. Ndio. Nini sasa kimetokea? Sasa hizi unakula?
Saa hizi nakula. Halafu Alhamisi nilikuwa nakuja kuchukua mafuta pale getini. Nilipofika pale getini nikakutana na askari mmoja akasema unaenda wapi? Nikamwambia nataka nichukue mafuta na maji. Akasema sawa. Lakini mbona una mdudu unatembea naye? Nikamwambia mdudu gani?
Njoo hapo. Akamwambia una mdudu. Aha, endelea. Njoo hapa, sogea hapo. Sogea hapo. Akakwambia?
Yule askari getini pale akaniambia mbona unatembea na mdudu?
Aha. Ukasema yuko wapi?
Nikamwambia yuko wapi? Nilikuwa na limjusi mmoja kubwa limekaa hapa.
Bila wewe kujua.
Sielewi, niko na shemeji yangu nilitoka naye nyumbani. Sielewi kama anatembea na mdudu.
Ulipoangalia?
Basi yule askari akaniambia kunguta, nikakunguta yule mdudu hashuki, ameng'ang'ania hapa.
Aha.
Nikakunguta kwa nguvu, yule mdudu akaja akashuka chini.
Kaanguka.
Alipoanguka chini hawezi kukimbia, akawa akalegea tu kachoka. Akasema mmwagie maji, nikamwagia maji, mafuta. Yule mdudu nilipomwagia maji akawa anashindwa kukimbia, akawa akanyanyua mdomo wake juu. Aliponyanyua ule mdomo juu nikamtilia mafuta kwenye ule mdomo wake. Akaanza kubadilika rangi, akawa mweusi Ndio huyo anayeonekana.
Ndio huyo hapo. Alikuwa shingoni, wewe hujui.
Alikuwa amekaa hapa, mimi sijui.
Kuna watu unatembea na vitu huvijui.
There are people you walk with it.
Kila kitu kibaya kitaanguka katika maisha yako.
Every evil thing will fail in your life.
Ndio askari ambaye alikuwa akakuonyesha.
Kwa askari mmoja kama ananisikia hapa anaweza akatokea.
Ndio wewe, njoo hapa. Huyo baba, huyo dada. Okay. Alikuwa amevaa kiaskari siku hiyo.
Alikuwa amevaa kiaskari hapo kazini.
Sogea, sogea tu hapa. Wakati anakuja anakuuliza, unamwangalia ukaona nini?
Alikuwa na yule shemeji yake. Sasa akaniuliza mafuta, nikamwambia elekea pale kibandani. Baadaye nikamwambia mbona unatembea na mdudu begani? Akasema mbona mimi mdudu sina. Nikamuuliza shemeji yake, nikamwambia muangalie begani ana nini? Shemeji yake akasema mimi sioni kitu.
Aha.
Ikabidi ninyanyuke kwenye kiti niende nimwambie mbona ana mdudu hapa begani. Akashtuka na yeye akaanza kupiga kelele, anafanya hivi mdudu atoke. Kila akifanya hivi mdudu atoke, ikabidi ashike kwa nguvu amtupe chini. Baada ya kumtupa chini nikamwambia chukua maji. Akasema maji haya hapa ninayo askari, ni ya kawaida, nimeinua jana usiku. Nikamwambia hayo hayo. Kumwagia yule mjusi, akakaa pale pale. Kila akimwaga baadaye akaanza kuruka, yani anaruka juu anaruka chini, anaruka juu anaruka chini. Baadaye nikamwambia uchukue mafuta. Akachukua yale mafuta akamwagia yule mdomo, mjusi akaanza kuachama mdomo, tunamuona mpaka ndani.
Mpaka ndani.
Ndani mwekundu, mdomo mjusi anapiga kelele, ameinua hii mikono. Lakini ameganda sehemu, yani mikono ya mbele ameinua lakini ni mwekundu mpaka ndani kabisa.
Aha.
Baadaye akaanza kujaa tumbo huku akawa mweupe, huku tumbo yani kama ameweka mkaa, tumbo likajaa kabisa likawa kubwa hivi. Baadaye huyu baba nikamuuliza huyu mjusi, akasema mimi nimelala roji lakini sielewi. Baadaye akasema hii mijusi huwa iko ndani kwangu usiku.
Mijusi hiyo.
Nikilala tu inaanza kupiga kelele kama binadamu.
Sasa nyumbani ni wapi?
Nyumbani Kibaigwa, maeneo ya Iduo.
Ulikuja na nani?
Nimekuja na shemeji yangu.
Yuko wapi?
Yuko hapa.
Mwambie shemeji njoo.
Baba Aleki njoo.
Njoo hapa, njoo hapa. Wewe ndio baba Aleki. Huyu ni shemeji yako?
Ndio.
Alikuwa anaumwa nini?
Mwili unamuuma miezi mitatu yote.
Alikuwa anatembeaje?
Alikuwa anasumbua sana kutembea, ila anashindwa hivi miguu inauma.
Mpaka umshikilie.
Mpaka umshikilie.
Baada ya upako
Amepona. Tumefika hapa Alhamisi tarehe 22.
Ndio.
Tumepata huduma ya kwanza ya saa 10, tukiendelea na huduma siku ya juzi hapa karibu, baada ya kutimba mafuta na maji, tufika getini tu, kama mimi niko naye kutoka nyumbani kule, tumekaa hakuna mtu tulioegemea. Kufika getini aona mwambio na askari ambia toa mjuzi huo.
Anasema mjusi.
Sasa kutazama mimi naona anakunguta lidudu limekaa, niende nikamtoe, kadondoka chini, nikamwagia maji akakauka.
Pigia Yesu makofi. Sasa hivi anaendeleaje?
Mzima kabisa wa afya na anaruka vizuri sana.
Anaruka.
Juzi
Ruka kidogo, ruka, umevaa na buti kabisa. Alikuwa hawezi.
hawezi kabisa.
Nani mtenda miujiza? Na wewe pokea pale ulipo Jesus name. Na wewe ubarikiwe, pokea neema ukastawi. Neema iwe juu yako. Atukuze Mungu aliyekuponya Jesus name. Nenda ukamtukuze Mungu maisha yako yote. Na wewe ubarikiwe askari. Nenda ukafanikiwe zaidi. Hallelujah.